Viongozi waandamizi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wameendelea kupatiwa mafunzo mbalimbali yakiwemo ya utawala na uongozi ili kuwajengea uwezo katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza na Channel 10, mkufunzi wa mafunzo hayo ambaye alikuwa mhadhiri katika vyuo mbalimbali nchini, ambapo sasa ni kamishna wa bima hapa nchini, Dr. Baghayo Abdalla Saqware amesema mafunzo hayo ni muhimu katika kuwakumbusha watendaji kuhusu utawala na uongozi.
Haya ni mwendelezo wa mafunzo kwa viongozi wa BAKWATA yaliyoanza wiki iliyopita. Tunapitia uzoefu mbalimbali wa aina mbalimbali za uongozi ambao unaweza kuleta tija kwenye taasisi mbalimbali ikiwemo BAKWATA. Kwa hiyo nimekuwa nikitoa mafunzo kuhusu aina, uzoefu na sifa za kiongozi kwenye taasisi.
Katibu wa Taasisi ya Masheikh na Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Sheikh Hamisi Mataka amesema mafunzo hayo ni mwendelezo kwa viongozi waandamizi na watumishi wa BAKWATA ili kuwajengea uwezo.
Viongozi hawa wanafunzwa masuala ya utawala na uongozi, na hasa wakiangazia kujua aina ya uongozi, sifa za uongozi, ufanisi wa uongozi, tija zake na changamoto zake.
Ni mafunzo ambayo yanatujengea uwezo sisi kama viongozi. Kwa mimi kama kiongozi, mafunzo haya ni ya muhimu kwangu kwa sababu yananijengea uwezo. Kila mtu anatamani kuwa kiongozi bora. Kama anatamani kuwa kiongozi bora, maana yake haya mafunzo ni muhimu sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, na katika taarifa nyingine.